Ujumbe wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'ah. Muulizaji aliuliza juu ya adhabu itakayotokea. Lilkafirina laisa lahu dafi'a, juu ya makafiri hapana awezaye kuizuia. Minallahi dhil maarij, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye utukufu mkubwa. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Malaika na roho upanda kwake katika siku ambayo muda wake ni sawa na miaka 50,000. Fasbir sabran jamila, basi subiri kwa subira njema. Innahum yaraunahu baida, kwa hakika wanakiona kiko mbali iko kiyama. Wanarahu kariba, nasi tunakiona kiko karibu. Yauma takunu samau kalmuhili, na siku mbingu itakuwa kama shaba iliyoyayuka. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima itakuwa kama sufi iliyoruka. Wala yasalu hamimun hamima, wala jamaa hatamuuliza jamaa yake. Yubasarunahum yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, ingawa watafanya waonane mwenye kosa atatamani ajikomboe kwa kuwatoa watoto wake. Waswahibatihi wa akhihi, na mke wake na ndugu zake. Wafasilatihi allati tuwi, na jamaa zake waliomzunguka kila upande. Waman fil ardhi jami'an thumma yunjihi, na atatamani kuvitoa vyote vilivyomo katika ardhi ili aokoke. Kalla innaha ladha, lakini wapi, kwa hakika huo ni moto wakao barabara. Nazaata lishawa, unaobabua mara moja ngozi ya mwili. Tad'u man adbara watawalla, tad'u man adbara watawalla, utamwita kila aliyegeuza mgongo na akageuka kuyatupa mafunzo ya Qur'an. Wajamaa fa awa, wajamaa fa awa, na kila aliyeweka mali na akayahifadhi kuyatupa mafunzo ya Qur'an. Innal insana khuliqa halua, kwa hakika binadamu ameumbwa kwa hali ya papatiko. Idha massahu sharru jazua, inapomkuta shari huwa ni mwenye fadhaa. Wa idha massahu alkhairu manua, na inapomkuta heri huwa ni mwenye kuizuilia. Illa almusallin, ila hao wanaoswali hawana sifa mbaya hiyo. Walladhina hum ala salatihim daimun, ambao wanadumisha sala zao. Ujumbe kwa muhtasari. Baada ya kupitia Suratul Maarij tunapata ujumbe ufuatao. Kiama kiko karibu na hakuna tabu kuwa kinakaribia kwa mizani ya Mwenyezi Mungu. Kiama kitatokea kwa dalili za wazi, kama mbingu itakuwa kama shaba iliyoyayuka na milima itakuwa kama sufi iliyoruka, na watu kwa unasaba wao na ndugu zao watakimbiana, na mwenye kosa atatamani ajikomboe kwa kuwatoa watoto wake, ndugu zake na jamaa wote waliomzunguka, na watu wote waovu wanaofanya uovu hapa duniani wa kumkashifu na kumkanusha Mwenyezi Mungu watapata adhabu chungu ya motoni na hakuna atakaye wanusuru. Na watu wema wataingia peponi, na watu watakaoingia peponi ni watu wanaodumisha sala zao, wanaochunga tupu zao, wanaohifadhi tupu zao, wanaotoa zaka na sadaka, na wanaotoa zaka na sadaka.